Shule za msingi za kibinafsi zilichukua nafasi nyingi zaidi katika orodha ya shule bora nchini katika matokeo ya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE. Taswira tofauti na miaka ya hapo awali ambapo shule za msingi za umma zingetawala orodha hiyo. Lakini ni nini haswa ilibadilika na kusababisha shule za umma kusajili matokeo yanayodorora kila mwaka? Raquel Muigai anatuarifu zaidi.
Machache yanajulikana kuhusu shule ya msingi ya Ikombe iliyoko katika eneo bunge la Yatta, kaunti ya Machakos, wakiibuka mabingwa nchini katika mtihani wa mwaka huu wa KCPE, kando na kuwa shule ya msingi ya umma bora zaidi nchini. Hata hivyo, ni orodha ya shule bora 10 nchini ambayo itakueleza fika kuhusu matokeo ya shule za umma zikilinganishwa na shule za kibinafsi. Shule za umma zikiwa ni mbili pekee, Ikombe katika nafasi ya kwanza na shule ya msingi ya malezi ya Kathigiri iliyoko Meru katika nafasi ya sita. Nafasi 8 zilizosalia zikichukuliwa na shule za kibinafsi. Lakini mbona tofauti hiyo licha ya kuwa mfumo wa elimu ni ule ule?
Public policy in itself has had a serious challenge. If, for instance, you have a change in the system that requires that perhaps all your teachers need to be registered, they need to reach certain levels, you're discounting factors that account for particular performance, private schools are likely to respond faster. But for you to do the same in a public school system, look at the bureaucracy that is involved.
Some of the teachers in private schools work extra hard because without that good performance, they may not earn a living. Whereas in public schools, some teachers do not commit themselves as they should because at least they are guaranteed of a pay at the end of the day.
Kwa mujibu wa Amos Kaburu ambaye ni mtaalamu wa elimu, ni sera za umma ambazo zinazidi kulemaza maendeleo katika shule za umma na ambazo zinashuhudia baadhi ya uamuzi kufanyika na wale walioko katika makao makuu ya elimu bila ya kutilia maanani upungufu wa walimu ulioko katika baadhi ya shule za umma nchini.
County education boards have no teeth. In fact, we are having most of them which have now expired, which definitely not see their role in which they will play in terms of improving our school performance. So what we need to do is to look at our public policy, to strike a balance between too much centralization, what instructions are coming from Nairobi.
Lakini licha ya sera hizo kuwa kizuizi kikuu katika maendeleo kwenye shule za umma, ukosefu wa rasilimali za kutosha pia ni changamoto.
We'll continue improving infrastructure as we go along, yeah, to make sure that the environment for learning in our schools is conducive.
Kufikia sasa shule za msingi zinahitaji walimu 40,972 licha ya tume ya kuajiri walimu kuwa na zaidi ya walimu 209,000 ambao hawana ajira. Hata hivyo, mfumo wa elimu humu nchini huenda umebadilika kwa kiasi chake kwa miaka kadhaa, lakini kwa mujibu wa wataalamu wa elimu ni upatanisho kati ya sekta za umma na kibinafsi ambazo zitaweza kuleta mabadiliko haya kwenye shule za umma, angalau kuwapa wanafunzi wasiokuwa na uwezo wa kuchagua shule wapate elimu bora na sio bora elimu. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.